Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 18.
Shuka nayo.
Neno la Mungu linasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Ndio. Ndio.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Huyu ni Yesu. Tunaongelea kuhusu matendo, matendo yako. Yesu alikuja duniani kuleta ufalme wa mbingu. Yesu ni mfalme. Haleluya.
Amina.
Leo weka vizuri kichwani mwako ya kwamba tuna mfalme. Mfalme Yesu alikuwa huku, lakini akaamua kushuka juu ya kwa kutukomboa sisi. Haleluya.
Amen.
Wakati alikuwa duniani, Yesu alikuwa anaenda matendo yake. Alikuwa na matendo yake. Biblia inasema wakati akifika anakutanisha na kiwete, anafanya mambo pale, kiwete anatembea. Akifika anamkuta kipofu, anafanya mambo, kipofu anaona. Akimkuta kiziwi, anafanya mambo hapa, kiziwi anasikia. Mpaka anakutana na mtu amefariki, Lazaro. Lazaro kafufuka. Matendo yake Yesu. Sema matendo ya Yesu.
Matendo ya Yesu.
Alafu Yesu anakuja anafanya ile mambo, anakuta watu wana njaa, anafanya hivi mikate watu wanakula, anafanya mambo, unajua yote mengi alifanya Yesu. Mwisho wa siku anatuambia nendeni sasa na nyinyi kafanyeni. Sisi ni wanafunzi wake. Haleluya.
Amen.
Yeye ni mwalimu wetu, alitufundisha namna ya kufanya hivi vitu. Kama tunasema matendo tuwafanye mema, tuliyafuata kufanana na mwalimu wetu Yesu, kafanya matendo mema, na sisi tunaendelea kufanya matendo mema. Ndio kwa maana kuna sehemu anaanza kuambia watu, ninyi ni waongo wabaya kama baba yenu Ibilisi, Shetani. Haleluya.
Amen.
Kumbe sisi ni watoto wake wa Yesu. Matendo yake baba yetu vile aliyafanya, tutayafanya sisi. Tutayafanya sisi. Unakutana na mgonjwa, usisubiri asema hapa tu mgonjwa huyu acha nikamtafute Pastor Chikawe aje aombe. No, unaweza na wewe kuomba. Ile wakati unampigia pastor unakuja unaomba kwanza na wewe katika jina la Yesu, Mungu ingia kati, pona huyu mtu katika jina la Yesu. Alafu unamuita pastor, kama unamuita pastor ni sawa. Sawa. Kila kitu Yesu alifanya tukifanya na sisi.
Amina.
Ndio mission tunayo. Alikuwa kuleta utawala wake, utawala wa amani, utawala wa furaha, utawala wa upendo. Alikuwa kuleta kile kitu. Kama unafanya tofauti, wewe sio mtoto wake. Haleluya.
Amina.
Hey, kuna kitu mimi kama mzazi, watoto wangu wakiniona mimi nafanya hivi, na watoto wangu watafanya hivyo hivyo.
Amina.
Njoo kwa maana mara nyingine mabinti mnisikilize, kule Mungu nakwenda kumandoa, mara nyingine waume zenu wanatutukana sisi wazazi. Njoo anaangalia binti kitu anafanya. Anasema mwenyewe kwa wa kumfundisha vizuri. Anafanya mambo kama mama yake. Ile wakati mimi mama yako niko mwanafunzi wa Yesu, niko tu mama mzuri, lakini unaenda kufanya wananitukana huko. Kumbe fanya matendo mema. Nyie mna raha, mnatupata wazazi wenu, tuko ndani ya Kristo na tunawafundisha ule Yesu wetu. Haleluya.
Amina.
Wengine sisi tulilelewa na wamama walevi hawakujua hata Biblia. Lakini nyie tunawalea sasa hivi tunawaonesha Biblia. Haleluya pendo.
Amen.
Mambo tuko nawafundisha ni ya kwenye Biblia. Haleluya. Kufanya vile Yesu alifanya. Anasema Roho wa Mungu wa Bwana hu juu yangu. Anaanza kuleta kazi yake Yesu, matendo yake, vitu atafanya. Na baada ya yeye kumaliza, ni sisi tunaendelea. Ni kufanya kitu gani? Ya kwanza twende. Anasemaje? Asante Bwana. Hapo hapo. 4:18.
Anasema, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema.
Kuwahubiri maskini habari njema. Kazi ya kwenda kuhubiri ni kazi yetu sisi.
Amenituma. Amen.
Ujue ya kwamba ni kazi yako kwenda kuhubiri habari njema. Kama unakaa mwezi inapita hujaenda kuhubiri ni makosa. Hata wiki ikiisha wewe hujatoka tu kwenda kuhubiria mtu mmoja ni makosa.
Njema.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
Ndio. Kuna wafungwa wapo na unaishi nao. Sio wafungwa wale weko Keko. Wale wafungwa unaangalia binti mwenzako mlevi tu, msharati tu, mtoto mbaya. Unaangalia kijana mwizi tu, tapeli. Kuna wababa mambo mengi. Ukiona ule ni mfungwa, usikaa tu kazi ya kwenda kumkuongelea, kufanya kazi ya kumuombea huyu junjo kazi yetu Yesu alituachia.
na vipofu kupata kuona tena,
Vipofu wapate kuona tena. Wapendwa, unajua kuna mtu anaangalia macho hivi wazi lakini ni kipofu. Mnakubaliana na mimi?
Amina.
Mara nyingine tunajiulizaga huyu mama kweli tu vile vitu yuko anafanya, anaona tu kweli vitu yuko anafanya. Ni mtu yuko macho wazi hivi lakini ni kipofu wa roho. Kumbe ni sisi kumuombea atoke kwenye ile upofu aone mambo vile inaenda. Hii dunia ya sasa namna iko naenda, wa mama wa baba. Kama kweli huku mtu Mungu anakupa macho ya kiroho, utaelewa kwamba tunaelekea kubaya. Dunia imelewa. Dunia imelewa. Dunia inayumba yumba. Ni nani ataweza kubadilisha hii mambo? Nani ataweza? Haleluya.
Amina.
Angalia ubaya sasa hivi, uwe makini sana. Watoto wetu, hata vile vitoto vidogo vya miaka 4. Unajua vitoto vya miaka 4 vinajua kutumia simu kuliko mimi. Si ni kweli wapendwa? Ni hatari. Sema hatari.
Hatari.
Ile ni hatari, ni dunia ile. Wewe ujichunguze tu mwenyewe. Kwa siku unafanya masaa mangapi kwenye simu yako? Kwenye simu tu. Unaweza kushangaa unakaa hapa, unapiga masaa 2. Unaangalia hiki, unarudi hapo, unafanya hivi, unafanya hivi masaa 2. Lakini ukibeba tu Biblia inasema usome. Ukianza tu, ukifika ndani ya dakika 3 unaanza kusinzia. Kuna mambo hapa, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie, twende.
kuwaacha huru waliosetwa, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Wapendwa, kuna ingine pale au ndio mwisho? Tangaza mwaka wa Bwana ndio mwisho. Asema akafanyaje 20 hapa na wapenda hapa.
Anasema akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho.
Akasema ndio,
Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu.
ndio.
Wakamshuhudia wote, wakiyastajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Wakasema, huyo siye mwana wa Yusufu?
Simama tu hapo. Wapendwa, na kuomba endelea na hii neno, kasome tu nyumbani. Haleluya, haleluya. Ilikuwa ni wakati wanaanza kusubiri, wewe unaangalia watapata mwokozi wapi? Mambo itakuwaje? Yesu kaingia hivi, kabeba kile kitabu, kafungua, kasoma. Roho wa Bwana ujuu yangu, nakuja kukusaidia kutangaza mwaka wa Bwana. Wapofu, anasema kazi yote alikuwa nayo. Anamaliza, anafunga kitabu, anakwenda kwenye kiti kile alikuwa ashakwenda kusema, siku Mesia atakuwa atakaa pale, anakaa, anamaliza. Wanamkazia macho, wanaanza kushangaa. Huyu si mwana wa Yusufu huyu? Anatoa maneno ya neema namna hii. Haleluya. Tufike kiwango hata ndani ya mafamilia yetu wajiulize, si ni Evelyn huyu? Ndio, ndio mimi Evelyn nimekuja sasa vipofu wote wa kwenye familia yetu wapate kuona. Wakati mimi niliokoka, baba yangu na mama yangu walikuwa wale walevi. Nikasoma neno hii, nikaisoma hii neno ya kwamba anakuja kutangaza mwaka wa neema, ule wafungwa wafunguliwe. Asema na wale walikuwa wanateseka. Inasema vile parapara neno moja pale, kuwawekwa huru. Huku kwangu inaandika sema wale walioteswa. Unajua mlevi ni mtu wa mateso sana. Hata mwizi na tapeli ni watu wa juu. Ukiwa mwizi, ukiwa tapeli, mlevi, msharati. Leo mimi nilikuwa naongea historia ya binti mmoja amefika upande wetu, tulikuwa tayari kumpa kazi nzuri, lakini ndani ya dakika chache ushaona binti anatongoza mwanaume. Mabinti inawezekana? Wapo.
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 Niliwauliza wakaniambia, yani ile ni kawaida hapa.
Ni kawaida eh?
Ndio aliniambia. Sasa hiyo kawaida hapa kutongoza wanaume.
Mabinti utongoza tu. Ndio mwanaume yuko anapita tu, binti anamuita. Yohana. Muwe makini. Dunia inaharibika. Dunia inalewa.
Unakaa hivi binti, hata mwanaume akija hapo na akitaka kuongea na mimi naita na mdogo wangu, tunakaa wote pale na mdogo wangu mlinzi bodyguard. Nakwambia kijana ongea, bodyguard yuko hapa. Lakini sasa hivi inakuwa mwanamke anapata ujasiri. Ni binti tulimtoa mbali huko, namleta hapa Dar es Salaam, nimpe kazi nzuri. Anafika tu siku tatu anaanza kutongoza wanaume. Psst. Anaanza kuombaomba manamba, nipe namba yako. Kwa mwanaume wewe. Kaombaomba manamba, kawapenda penda, anamwambia mwanaume nakupenda, nakupenda. Dunia inakuwa sijui, sielewi. Kwa namna hiyo mimi naamua kumrudisha kwabo. Basi nifanye nini na mtu wa namna hii? Akiingia kanisani atatongozwa na mapastors. Mungu atusaidie.
Vijana wote kanisani.
Asemaje?
Anatongoza vijana wote kanisani wamuoe.
Anafika anatongoza vijana. Hatari. Hatari sana. Mama, tuna vita sio ya mabastona pa pa pa, ni vita ya kiroho. Sasa uniambie kama niingia anatongoza vijana kanisani, si wote ulikuwa na vijana washujaa weko na imba wanafanya kazi, wote wanachoka tu. Acha kuwachosha wote. Mungu atusaidie.
Amina.
Matendo hayo, matendo ya Yesu ilikuwa ya kufungwa wafungwa. Hapana kwenda kudondosha mtu madhabahuni unamharibia. Yesu anakuja anatangaza mwaka wa neema. Mwaka wa 25 inaisha. Lakini bado neema ya Bwana ingali inafanya kazi. Ni wewe kuamua kusimama kumpokea Yesu Kristo. Kwanza upya na yeye. Hey, bado tuna muda mrefu sana. Tuna wiki kama ni ngapi hapa? Bado. Neema ya Bwana ya mwaka 25, ingia kwenye maombi, umwambie Bwana mema yote ile ulinichungia juu ya mwaka wa 25 nataka kuyaona. Kuna mambo mazuri Mungu alikuchungia juu ya mwaka wa 25, ukizubazubaa bila kuomba hutayaona. Lakini tusimame tumwambie kuna neema juu ya mwaka huu. Umwambie Bwana, nataka nione ile neema uliniandalia mwaka wa 25. Na zaidi tuombee mwaka wa 26. Tumwambie Bwana, kuna mambo neema tena umeniandalia mwaka wa 26, lakini ya 25 tuyaishi. Tunasubiri maushuhuda yenu hapa. Kwa machache, Mungu atubariki. Na tusimame kwa miguu yetu tumwambie Bwana tusaidie.